Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Kojani kwenye hafla ya kukabidhi majiko ya gesi yaliyotolewa na naibu waziri wa fedha na mbunge wa jimbo hilo ili kuunga mkono kampeni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Umeendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi katika kampeni yao ya kuhakikisha kuwa kina mama tunawatoa katika madhara ya utumiaji wa nishati chafu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini pia umesema jambo hili litakuwa endelevu, na sisi tunaendelea kukuombea Mungu uendelee kuwa na nguvu ya kuweza kuhakikisha kuwa kila kaya ndani ya jimbo la Kojani linapata jiko la nishati safi ya kupikia.
Mapema naibu waziri huyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande amewataka wananchi waliokabidhiwa majiko kuyatumia kama ilivyokusudiwa.
Ni kuwalinda na kuwahifadhi wakina mama zetu kuepukana na maradhi ambayo yanaweza kuepukika, kwa sababu hivi leo maradhi mengi ambayo yanatukabili katika jamii yetu ni kutokana na matumizi chafu ya nishati. Tunapotumia nishati chafu, basi afya yetu inapata shida, kama walivyosema wataalamu, moyo, macho na mengine, ni kutokana na athari hiyo. Nataka niwaambie pia, kwa sababu mimi niko pale naona ni fedha nyingi sana za Watanzania, tena fedha za kigeni ambazo zinatumika katika kuagiza madawa ya matibabu kwa wananchi wetu. Tena tungekuwa tumehifadhi mazingira vizuri kama tulivyoarithi, basi tusingeagiza madawa mengi kwa gharama kubwa sana kama hivi.
Nafasi ya mwanamke katika jamii kuhusu nishati safi ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu na ustawi wa jamii. Wanawake wana jukumu muhimu katika mabadiliko ya kutumia nishati safi, kwa sababu mara nyingi ndio wahusika wakuu wa kazi za nyumbani ambazo zinahitaji nishati safi, kama vile kukaa muda mrefu jikoni kwa ajili ya kupika chakula. Nishati safi ni muhimu kwa mwanamke kwa afya na usalama wake.
Majiko 1000 yamekabidhiwa kwa wananchi wa jimbo la Kojani ili kuunga mkono kampeni ya upikiaji wa nishati safi ya kupikia na utunzaji wa mazingira.